Changamoto zipo. Kwa mfano changamoto kubwa, kuna wakati unatakiwa uende sehemu lakini haujui unakutana na nini. Kwenda kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2025.
Vya Mlima Itwelele. Mimi naitwa DJ Mwasa, nyuma ya kamera anaitwa Frank Kufo Mwaikenda ambaye nimeongozana naye pamoja.
Kazini kwako unapata sana changamoto gani bwana?
Changamoto zipo. Kwa mfano changamoto kubwa, kuna wakati unatakiwa uende sehemu lakini haujui unakutana na nini. Kwa mfano labda unatoka hapa unaenda kuna tukio labda tufanye mitundu. Sasa umeenda hujui kuna nini na nini, kwa hiyo hujui hata unaenda kuuliza kuhusu nini au nini na nini. Au muda mwingine unatoka unaenda kutafuta content sehemu chochote kile. Kwa hiyo kuna wakati kuna ugumu wa maswali, ujue kujiandaa nini, lakini uwe sharp, vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa unakuta ndio hiyo, lakini sometimes upate support ya watu unaoenda kuchukua labda content. Kuna wengine watu wanakuwa wanakimbia nini hivyo.
Tunachowatakia waweze kufanya vizuri, waweze kucheza kwa nguvu ili waweze kufika sehemu za mbali zaidi.
Wengi wanasema changamoto zipo. Baada ya gemu stand walikuwa wameleta wachezaji kama watatu wa ligi kuu, alikuwepo Pius Buswita, Juma Makapu na mmoja wa Geita Gold. Sasa nilifanya mahojiano na Pius Buswita, yaliisha vizuri. Sasa baadaye nikabidi nifanye mahojiano na Juma Makapu. Nikiwa naendelea, wale jamaa stand wamepoteza, kwa kuwahoji wachezaji wao kama wamepanic. Yule mwamba akaja kunivuta, toka nini na nini, ndo kama ulikiona kile video vizuri kisemo chako, jamaa anaonekana ananitukana. Zote hizo ni kazi na changamoto. Lakini baada ya hapo tulikuja tukakutana kule stand, jamaa aliniambia ni changamoto mwanangu, kwanza hapa na pale, hasira, jazba. Kwa hiyo yaliisha. Na moja pia interview ambayo kuna namna ilikuwa ngumu sana. Sasa muda huu kama unavyoona, viatu mkononi, stand mkononi, suti nilinyosha, lakini itabidi tu niikunje kama hivi, alafu moja moja mimi naendelea.
Yaani hapa changamoto ndo kama hii, ina maana kwamba kuhusu barabara labda uzunguke hivi Lami, lakini kuhusu hapa ndo kama hivi hivi jinsi unavyoona.
Lami sasa hii. Vipi?
Yaani kwa hii changamoto naona hii changamoto yani ni ya yani tuseme ya miaka zote, Ya miaka zote.
Miaka zote.
Kwa hiyo yani ukitaka labda njia ya ndefu inabidi uzunguke hivi.
Kwa hiyo hapa hivi ni mwendo hivi hivi.
Yani hii ndo kawaida mpaka masika ipite.
Bwana wote hii hakuna namna bwana. Bwana, changamoto nyingine bwana, humu chini nilichogundua kuna miba. Humu bwana kuna miba mingi. Tunauza.
Tunabadilisha, yani hiyo ni kubadilisha. Hatujazi.
Hivi Tunabadilisha.
Tunabadilisha. Wewe mtu aje na mtu.
Tunabadilisha.
Tunabadilisha, hatujazi.
Kweli tunabadilisha. Mitungi ambayo
Lakini pia tunabadilisha gesi.
Tunabadilisha gesi. Mitungi ambayo tunabadilisha gesi. Wewe ni director au muuzaji? Nyamaza.
Basi au unaweza ukasema mtungi wako ukiisha usiteseke sana. Ndio tunakubadilishia.
Twende. Kwa nini uteseke?
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora. Tunapokea wanafunzi wa dini zote huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School. Education is the compass for the better future.